Katika Kristo tunaendelea kuyakumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Dominika hii ya Matawi tunawasilisha katika misa hii nia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu wanaowaombea marehemu Telesia Cosmas, Elizabeth Kashinje, Pascal Augustine. Muumini mmoja anawaombea marehemu Alois James, Veronica Sai na marehemu wa ukoo wake. Familia ya Francis Matala inawaombea marehemu Francis Matala, Romeda Matala, Lucia Matala, Joseph Matala, Richard Matala, Elizabeth Mawaza, Maulu Ngasa, Telesia Ngasa, Augeri Ngasa, Exeri Ngasa. Familia ya Daudi Minyaro inawaombea marehemu Bibiana Daudi, Petro David, Vitaus David. Wagane na wajane wanamwombea Martha Cosma. Afya ya roho. Devota Alex anawaombea marehemu wote walioko toharani. Mwamini mmoja anamuomba Mungu abariki kazi ya mikono yake. Muumini mmoja anaomba ulinzi wa Mungu kwenye familia yake kwa uzushi unaoonekana katika familia yake. Ndugu zangu katika Kristo, sisi tunaoambatana na Yesu aliyekaa kwenye mwanapunda, tunaoileta toba yetu katika altare hii, tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulitaka Mwokozi wetu atwae mwili na kuteswa msalabani kwa ajili ya wanadamu wote, nao wapate kufuata mfano wa unyenyekevu wake. Utujalie kwa wema wako tuweze kushika mafundisho ya uvumilivu wake na kustahili kushiriki ufufuko wake, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amelizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Naliwatolea wapigao mgongo wangu, na wang'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedheha na kutemewa mate, maana Bwana Mungu atanisaidia. Kwa sababu hiyo sikutahayari, kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wote wanionao hunicheka sana, hunifyonya, wakitikisa vichwa vyao, kusema, mtegemee Bwana na amponye na amwokoe sasa, maana apendezwa naye. Kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, yamenizua mikono na miguu, naweza kuihesabu mifupa yangu yote. Wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Nawe Bwana usiwe mbali, E Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia. Nitazihubiri njia zako kwa ndugu zangu, katikati ya kusanyiko nitakusifu. Ninyi mnaomcha Bwana, msifuni. Enyi nyote mlio wazao wa Yakobo, mtukuzeni.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Yesu mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtu, akawa mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana.
Baada ya siku mbili ilikuwa sikukuu ya Pasaka na mikate isiyochachwa. Wakuu wa makuhani na waandishi wakatafuta njia ya kumkamata kwa ila na kumuua, kwa maana walisema,
Isiwe kwa wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu.
Naye alikuwapo Bethania, nyumbani mwa mke mwenye kibweta cha marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta, akaimimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema,
Kwa nini kupoteza marhamu namna hii? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini.
Wakamnukia sana yule mwanamke. Yesu akasema,
Mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema. Lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda alivyoweza. Ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Amin nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilotenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake.
Yuda Iskariote, yule mmoja katika wale thenashara, akaenda zake kwa wakuu wa makuhani apate kumsaliti kwao. Nao waliposikia walifurahi, wakaahidi kumpa fedha. Akatafuta njia ya kumsaliti wakati wa kufaa. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia.
Ni wapi utakapo tuende tukuandalie uile Pasaka?
Akatuma wawili katika wanafunzi wake akawaambia.
Nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji, fuateni. Na popote atakapoingia, mwambieni mwenye nyumba, Mwalimu asema, kiwapi chumba changu cha wageni niile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye mwenyewe atawaonyesha orofa kubwa imeandikwa tayari, humo tuandalieni.
Wanafunzi wakatoka wakaenda mjini, wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Basi ilipokuwa jioni, yuaja pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wameketi chakulani wakila, Yesu alisema.
Amin nawaambia, mmoja wenu naye atakula pamoja nami atanisaliti.
Wakaanza kuhuzunika, wakamwambia mmoja mmoja.
Je, ni mimi?
Akawaambia.
Ni mmoja wa hao thenashara ambaye achovya pamoja nami katika kombe. Kwa maana Mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti Mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa.
Nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema.
Twaeni, huu ndiyo mwili wangu.
Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, Wakakinywea wote, akawaambia.
Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amin nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapounywa mpya katika ufalme wa Mungu.
Nao walipokwisha kuimba, walitoka kwenda mlima wa Mizeituni. Yesu akawaambia.
Mtapunguazwa ninyi nyote kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya.
Petro akamwambia.
Amin,
Hata wajapopunguazwa wote, lakini siyo mimi.
Yesu akamwambia.
amin nakuambia wewe, leo usiku huu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili, utanikana mara tatu.
Naye akazidi sana kusema,
Ijaponipasa kufa nawe, hata hivyo sitakukana kamwe.
na wote wakasema vile vile. Kisha wakaja mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake.
Ketini hapa muda niombapo.
Akamtwaa Petro na Yakobo na Yohane pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia.
Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema.
Baba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe.
Akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro.
Je, Simoni, umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu.
Akaenda zake tena akaomba akisema neno lilo hilo. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Akaja mara ya tatu akawaambia.
Laleni sasa, mpumzike, yatosha. Saa imekuja. Tazama, Mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwa wenye dhambi. Ondokeni, twendeni zetu. Tazama, yule aliyenisaliti amekaribia.
Basi alipokuwapo katika kusema, mara Yuda alifika, mmoja wa wale thenashara, na pamoja naye mkutano, wanapanga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na waandishi na wazee. Na yule anayemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema.
Nitakaye mbusu huyo ndiye, mkamateni mkamchukue salama.
Basi alipokuja, mara akamwendea akasema,
Rabi.
akambusu. Wakanyosha mikono yao wakamkamata. Na mmoja wao alikuwapo akavuta upanga, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Yesu akamjibu akamwambia.
Je, ni kama juu Ya mnyang'anyi mmetoka wenye panga na marungu kunitwaa mimi. Kila siku nalikuwa mbele yenu hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yamekuwa ili maandiko yapate kutimia.
Ndipo wakamwacha wakakimbia wote. Na kijana mmoja alimfuata, amejitanda mwili wake nguo ya kitani, akakimbia yu uchi. Nao wakamchukua Yesu kwa kuhani mkuu, wakamkusanyikia wote wakuu wa makuhani na wazee na waandishi. Naye Petro akamfuata kwa mbali hata ndani katika behewa ya kuhani mkuu, akawa ameketi pamoja na watumishi, anakota moto mwangani. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu wapate kumuua, wasiuone. Kwa maana wengi walishuhudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana. Hata wengine wakisimama wakamshuhudia uongo wakisema,
Sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono, na katika siku tatu nitajenga jingine lisilofanyika kwa mikono.
wala hata hivi ushuhuda wao haukupatana. Kisha kuhani mkuu akasimama katikati, akamuuliza Yesu akasema.
Hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini?
Lakini akanyamaza, wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia.
Wewe ndiye Kristo mwana wake mtukufu?
Yesu akasema.
Mimi ndiye, nanyi mtamuona Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija na mawingu ya mbinguni.
Kuhani mkuu akararua nguo zake akisema.
Tuna haja gani tena ya mashahidi? Mmesikia kufuru yake, mwaonaje ninyi?
Wote wakamhukumu kuwa imempasa kuuawa. Wengine wakaanza kumtemea mate, wakamfunika uso na kumpiga makonde na kumwambia.
Tabiri.
Hata watumishi nao wakampiga makofi. Na Petro alikuwa chini bewani, akaja mmoja wa wajakazi wa kuhani mkuu, akamwona Petro akikota moto, akamkazia macho akasema.
Wewe nawe ulikuwa pamoja na yule Mnazareti Yesu.
Akakana akasema.
Sijui wala sisikii unayoyasema wewe.
Akatoka nje hata ukumbini, jogoo akawika, na yule kijakazi akamwona tena, akaanza tena kuwaambia waliosimama pale.
Huyu ni mmoja wao.
Akakana tena. Kitambo kidogo tena wale waliosimama pale wakamwambia Petro.
Hakika u mmoja wao, kwa sababu u Mgalilaya wewe.
Akaanza kulaani na kuapiza.
Simjui mtu huyu mnayemnena.
Na mara jogoo akawika mara ya pili. Petro akalikumbuka lile neno aliloambiwa na Yesu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili utanikana mara tatu. Na alipofikiri akalia. Mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi na baraza zima, wakamfunga Yesu, wakamchukua wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza,
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Akajibu akamwambia.
Wewe wasema.
Nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshtaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema.
Hujibu neno? Tazama ni mambo mangapi wanayokushtaki.
Bwana Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. Basi wakati wa sikukuu wafungulia mfungwa mmoja wa mwembaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akawajibu akisema,
Je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi?
kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husda. Lakini wakuu wa makuhani wakawataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia.
Basi nimtendeje huyu mnayemnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi?
Wakapiga kelele tena.
Msulubishe.
Pilato akawaambia.
Kwani ni ubaya gani aliyoutenda?
Wakazidi sana kupiga kelele.
Msulubishe.
Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Pretorio, yaani nyumba ya uliwani. Wakakusanya pamoja na kikosi kizima, wakamvika vazi ya rangi ya zambarau, wakasokota taji la miiba, wakamtia kichwani, wakaanza kumsalimu.
Salamu, mfalme wa Wayahudi.
Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti, wakamsujudia. Hata wakisha kumdhihaki, wakamvua ile vazi ya rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe. Wakamchukua nje ili wamsulubishe. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita kutoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane, asiipokee. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura, kila mtu aitwaye nini. Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Alikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenalo, aliyehesabiwa pamoja na waasi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakatikisa tikisa vichwa wakisema.
Aha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga katika siku tatu, jiponye nafsi yako, ushuke msalabani.
Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakisema.
Aliponya wengine, Hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani, tupate kuona na kuamini.
Hata waliosulubiwa pamoja naye wakamnyolea. Na ilipokuwa saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu,
Eloi, Eloi, lama sabakthani,
maana yake.
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Na baadhi yao waliosimama pale walisema.
Tazama, anamuita Eliya.
Na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha akisema.
Acheni tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha.
Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili kutoka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo akamwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema.
Hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Palikuwako na wanawake wakitazama kwa mbali. Miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo mdogo na Yose na Salome. Hao ndio waliofuatana naye huko Galilaya na kumtumikia, na wengine wengi waliopanda pamoja naye mpaka Yerusalemu. Hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maangalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wake Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamwita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo. Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti, naye akanunua sanda ya kitani, akamteremsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani, akavingirisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi. Nao Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yose wakapatazama mahali alipowekwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Naliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu. Nani atatufungulia? Nani atatueleza kuhusu haya mafumbo matakatifu tunayoyakumbuka katika Dominika hii ya Matawi?
Liturujia ya Dominika ya Matawi kiini chake ni kumbukumbu. Sote turudie, kumbukumbu. Tunakumbuka nini? Tunayakumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, mateso yanayotuokoa. La kwanza hilo, mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yana lengo. Lengo lake ni kutuokoa sisi sote, kila mmoja aliyefika hapa katika hii misa ya pili hapa Mabatini, sisi sote tulioandamana kutoka kule Kigango jirani tukafikia hapa, sisi sote tulioyatikisa matawi katika barabara na Yesu aliyekaa kwenye punda, sisi sote tunao tikisa vichwa kama tulivyosikia katika Injili. Sisi sote tunaotikisa vichwa tukisema, yule aliyewaokoa na wengine, aliyewafufua na wengine, mbona basi asijiokoe? Tusisahau kumbukumbu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo lengo lake ni kutuokoa sisi sote. Nabii Isaya tulivyosikia anatabiri, anamtabiri huyu ambaye pamoja na kwamba ana uwezo mkuu, anauachia mgongo wake kwa ajili ya kupokea mateso, kwa ajili ya kutuokoa sisi. Wengi sana, wengi sana, labda sio sisi hapa, wengi sana. Uzoefu wa maisha umetuwezesha kuona mateso, kupitia mateso. Mateso ya huyu ambaye ameshuka kutoka mbinguni ni mateso ambayo yana lengo. Mateso katika maisha yako wewe yana lengo gani? Mtakatifu Inyasi wa Loyola katika maandiko yake kuhusu mazoezi ya kiroho anatupatia mfano unaotuwezesha kuelewa zaidi. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu katika kiti chake cha enzi anatazama chini duniani, anatuangalia sisi sote, watoto kwa wazee, wake kwa waume, wanakwaya na kwa wengine wote sisi ambao hatuna hicho kipaji cha kuimba. Anatuangalia sisi sote hapa duniani, nchi tofauti, parokia tofauti, nchi nzima ya Tanzania, anatuangalia kutoka kiti chake cha enzi. Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu anazungumza, tufanyeje? Mungu Mwana kwa upendo, kwa kujinyima, kwa kujishusha, anazungumza, anasema, nitume mimi Baba, nitakwenda tuwaokoe. Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo tunayakumbuka asubuhi hii yana lengo la kukuokoa wewe na kuniokoa mimi. Kukuokoa wewe na kuniokoa mimi kutoka kwa nini? Kutoka kwa dhambi. Haya majuma machache yaliyopita, kwa neema ya Mungu tumeweza kwa neema ya Mungu kutekeleza matendo ya toba hayo matatu. Tumesali, tumefunga na tumewatendea wengine mema kwa neema ya Mungu. Maaskofu wetu wametuandikia waraka ambao tumekuwa tukiusikiliza, tukitafakari katika njia ya msalaba katika parokia yetu sisi sote. Maaskofu wetu wametufundisha, wametualika tuwe na huo ujasiri ambao tena unatajwa katika Injili tuliyoisikia. Ujasiri wa Yosefu wa Arimathea ambao ndio huo huo ujasiri ambao maaskofu wamezungumzia walipotuelewesha kumhusu yule towashi na Filipo.
Ujasiri huo mmoja, ujasiri wa kuuliza, nitawezaje kuyaelewa haya mafumbo ya mateso nisipoeleweshwa? Ujasiri wa Filipo ambaye amejikita katika mahusiano yake na Mungu. Haitoshi tu kuyatikisa matawi, haitoshi tu kutikisa vichwa na kumdhihaki Kristo msalabani. Tunaalikwa sisi sote katika Dominika hii ya Matawi kuwa na huo ujasiri wa yule towashi, ambao ndio huo ujasiri wa Yusufu wa Arimathea, ni ujasiri unaomuiga yule aliyetabiriwa na nabii Isaya, ujasiri wa kuwezesha mateso yetu yawe chanzo cha uhai katika maisha ya wote wanaotuzunguka. Sote tumeambatana na Kristo aliyekaa kwenye punda, tumepita kule lango kubwa, tumefika hadi hapa. Yesu akiwa kwenye punda, kuna wale waliotikisa maneno wakiimba Hosana. Kuna wale ambao kwa sababu tofauti walipoteza mwelekeo, wakaangalia hivyo vitu vizuri vizuri, viatu, visu, mikoba hapo lango kubwa. Tunaalikwa tuwe kama huyu anayeshuka kutoka mbinguni kuhakikisha kwamba macho yetu, kila kitu tulicho nacho hakijaelekezwa kwenye hiyo mikoba na hao watu waliovaa vizuri na barabara na magari, vitu ambavyo vinatutoa katika njia ya kumfuata Yesu Kristo aliyekaa kwenye mwanapunda, Yesu Kristo anayekwenda kutuokoa msalabani. Tunaalikwa kuwa na huo ujasiri wa kukumbuka kuweka nguvu zetu sisi sote kama wanaparokia, wanajumuiya, kwa Yesu yule ambaye tungependa kuuiga ujasiri wake. Kwa hiyo ndugu yangu katika Kristo, leo utarudi nyumbani baada ya kuhudhuria misa hii Dominika ya Matawi. Kutakuwa na wale ambao hawakuweza kufika hapa, watakuuliza kama matawi yako yalibarikiwa, utasema ndio. Watakuuliza kama uliyatikisa matawi yako, utasema ndio. Watakuuliza unakumbuka nini kutoka kwa liturujia iliyojaa utajiri mkubwa mno, utasema unakumbuka jinsi wanakwaya walivyotuinjilisha kwa nyimbo zao nzuri. Lakini usisahau, utamkumbuka yeye aliyelia msalabani akimuuliza Mungu, mbona umeniacha? Na utamwinjilisha na yule atakayekuuliza umwambie kama Yesu alivyoteswa na kupitia kwa mateso yake maisha yakaja mbinguni, maisha kwa utimilifu, wema ukajaa mbinguni, msamaha ukaja mbinguni. Na wewe pia unaalikwa kumsamehe yule kupitia kwa mateso ambayo yanamuiga Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame. Nasadiki kwa Mungu Mwenyezi.
Tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Mungu Baba, utuondolee hofu na utuimarishe ili tuweze kusimama upande wa Yesu Kristo na kumshuhudia kama mkombozi mbele ya watu wote. Pokea ombi letu Baba Mungu. Mungu, E Mungu Baba, utuoneshe njia ya kuwa Wakristo katika maisha yetu ya kila siku, na tuepuke kuwa Wakristo wa Jumapili tu. Pokea ombi letu Baba Mungu. Wakati ule Wayahudi walikushangilia kama mfalme wao. Utupe moyo wa kumkiri Yesu kama mfalme anayetawala maisha yetu. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na hata kama hatuistahili kwa ajili ya matendo yetu, utujalie tuipokee kwa njia ya dhabihu hiyo moja pekee, tukiwa tumetanguliwa na huruma yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye asiye na kosa alikubali kuteswa kwa ajili ya waovu na kuhukumiwa bila haki afe kwa ajili ya watenda mabaya. Alifuta dhambi zetu kwa kifo chake, akatukomboa kwa ufufuko wake na kutufanya wenye haki. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu, tukiimba kwa shangwe na furaha. Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru Tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Renatus, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako, Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele katika utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, Tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Tazama Mwana Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo.
Kunywa, mapenzi yako yatimie. Tuombe. Ee Bwana Mungu, sisi tulioshibishwa kwa kipawa chako kitakatifu kwa ajili ya kifo cha mwanao, umetufanya tuyatazamie kwa matumaini yale tunayoyaamini. Tunakusihi kwa ajili ya ufufuko wake utujalie tuweze kufika kule tunakoelekea kwa hamu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ya mawasiliano jimbo. Kwa namna pekee wameweza kuwa nasi kwenye maandamano ya matawi kuanzia mwanzo kule Kanyenye na mpaka sasa. Naomba tuwashukuru kwa makofi. Hivyo basi, kwa wale wenye simu kubwa watapata nafasi kuangalia kwenye YouTube kwa kupitia mtandao wa Jimbo Kuu la Mwanza, na wataweza kuona namna maandamano yalivyokuwa na adhimisho zima kwa ujumla. Kila namna pekee pia tuwashukuru wanakwaya, ni wamejitahidi kuinjilisha vizuri kwenye maandamano na mpaka sasa, tuwashukuru pia kwa makofi. Ya mawasiliano jimbo, jinsi inavyofanya kazi na namna muumini anaweza kupata taarifa za kijimbo kupitia kwenye mtandao wa jimbo. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi kwa majina naitwa Alfred Sebastian Mbonye, ni mtendaji katika idara hii. Basi tunawashukuru uongozi wa parokia ya Mabatini kwa kutukaribisha leo katika sikukuu ya Matawi kuungana katika adhimisho la Misa Takatifu. Basi kwa ajili ya kupata kuweza kuona misa hii na kupata matukio yote yanayoendelea kijimbo, unaingia YouTube, unaandika Jimbo Kuu la Mwanza. Kwa wale ambao tuna simu kubwa, hata sasa hivi ukiandika utaweza kuona tayari maandamano yetu kutoka kule Kigamboni mpaka kufika hapa tayari yako humo. Pamoja na hii misa tutaweza kuiweka. Basi karibuni Unapoweza kuingia pale, hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili kusubscribe uweze kuwa unapata matukio yote ya kijimbo. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi. Inamisheni vichwa vyenu. Ee Bwana, tunakuomba